Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tena nakuletea story ambayo inamhusu Harmonize aka Konde Boy. Ifahamike kwamba ni takribani wiki kama tatu hivi Harmonize hayupo Dar es Salaam, yupo visiwa vya Zanzibar akirecord video ama akishoot video za nyimbo zake. Na hiyo imeonekana baada ya kuachia nyimbo moja ama kuachia video ya wimbo mmoja ambao ni video ambayo imekuja na mwitikio mkubwa sana kwa watazamaji ama wapenzi wa Bongo Flava, na huku akipromise kwamba kuna ujio wa video nyingine nyingi sana. Kwa maelezo yake amepromise kwamba mwaka huu anaachia video 100 ndani ya Konde Gang. Hapo we never know kwamba labda video hizo zote zitamhusisha yeye peke yake ama ni pamoja na wasanii wake kama kina Angela TZ, kina Ibra na wengine wengi ambao wako chini ya record label hiyo ya Konde Gang Worldwide. Sasa pamoja na promise hiyo, lakini sasa hivi ameonekana akiweka sana nguvu kwa mwanadada Angela. Na leo amekuja na post ambayo imekuwa ama ameonyesha ni jinsi gani amekuwa touched na kipaji cha mwanadada Angela, huku pia akionyesha ni jinsi gani Watanzania wanatakiwa kumpokea mwanadada huyo na yeye jinsi gani anaguswa na mwanadada huyo. Na nukuu caption yake, nakwambia, niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu, ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea, na hakuna mwenye haki ya kuikosoa, iwe kwenye jua, mvua. Nitahakikisha kipaji chake kinawafikia, mtaamua ninyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021, It's Worldwide Sound. Ni na imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aloikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu alotunukiwa na Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa, na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno lolote kwa kumtakia safari njema katika kuikimbilia ndoto yake iliyo moyoni. Hiyo ndiyo caption ambayo ameiandika ama ameilenga Bwana Harmonize kwa mwanadada Angela ambaye aliahidi kwamba ataupushi mziki wake na atafanya naye kazi nyingi sana, na hiyo imeanza sasa ama imeanza kuonekana ni jinsi gani ameamua kumpush mwanadada huyo, huku aliwahitaji watu wengi ama watu kama watu wa makeup na watu wengine kadha wa kadha, na hiyo inaonekana. Hii ni baada ya kuonyesha picha kadha wa kadha zikimuonyesha mwanadada huyo akiwa location na pia akiwa kwenye makeup, huku watu wakienda mbali zaidi wakitania kwamba sasa hivi amefanana na Zuchu, yani mwanadada huyo Angela ameendana na Zuchu kiaina fulani. Lakini mwanadada Angela baada ya kuona comment ama kuona caption hiyo hakuiacha iende tu, na yeye alijibu comment kwa kucomment, E Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunikutanisha na huyu kaka Harmonize TZ. Kupitia yeye umeniheshimisha kwa kweli, nina furaha ambayo sikuwahi kuipata mwanzo. Maisha yangu yalikuwa ya kutengwa kutokana na ulemavu nilokuwa nao. Amani na furaha niliyokuwa nayo sasa siwezi elezea. Nashukuru Mungu, nashukuru Harmonize TZ. Hiyo ni comment ya shukrani ambayo ameitoa mwanadada huyo Angela kufuatia caption ama post ambayo ameiposti.